Fahamu mtu kila Mungu alimweka kwenye msaada wako. Ila kuna wengine Mungu anaweza kumweka sio kwa leo. Sasa unawalazimisha wewe wa leo. Kuna wengine wapo tu kama washikaji. Alafu unashangaa kuna siku ya siku anakuwa wa msaada mno. Mimi huwa nafanya training na kufundisha. Mara nyingine from nowhere nakutana na kitu nakisoma, alafu nakiona useless. Yani kama hivi hichi nikitumia muda wangu kutengeneza slide kitu kama hichi. Na vijana wangu kwa sababu ya muda, kuna vijana ambao huwa nawalipa wanatengeneza slide zangu. Zamani nilikuwa natengeneza mwenyewe, kwa sababu ya muda kidogo kuna nasaidiwa. Kwa nasema hichi kitu nimpe fulani nilipe tena hela kwa ajili ya kutengeneza slide ya nini? Lakini ndani yangu nasema chukua tu tengeneza weka. Siku ya siku unaitwa sehemu, wanahitaji somo, alafu wana hela nzuri, alafu wanakutajia title. Unakumbuka hichi kuna kitu kama hichi nilishawahi kukiweka sehemu miaka 3 iliyopita, ngoja nikakifukue. Unaenda kuchukua kitu kile kile ambacho kilikuwa kama useless, leo kinakuwa gold. Na vile vile kuna watu ambao wako mbele yako wanaweza kuwa wa thamani sana kesho yako. Kwa usipush wawe wa msaada leo, yamkini wanaweza kuwa wa msaada kesho. So inaitwa premature exposure. Kwa wale ambao bado unakuwa mentored au kuna watu ambao mnawafuata wanawasaidia, kubali mentorship process. Hello. Kubali, alafu fika sehemu unaona sasa unaweza kuna watu wengi wanaondokaga shuleni kabla ya graduation. Yaani akishaona anajua jua, anakuwa mimi mwenyewe mzuri kuliko mentor. Alafu jamani, naomba niwaambie, kuna watu wanatuharibu mtaani. Wakiona labda uko chini ya fulani au fulani anapika keki, unamfatafata, unaongea naye, unakwambia, mbona unaweza kuwa mzuri kuliko yeye. Kuna vile visauti vya mtaani vile. Una voice. Yaani wanakuonyesha kama hizo zote ni sauti za ukengeufu. Shetani alipewaga kichwa hivyo hivyo mbinguni. Well, you can be better bana. Mungu akafanya nini? Akamfukuza. Kitu kile kile alichotoka nacho huko ndio akaja nacho kwa Hawa, akamwambia wewe umeambiwa ukishapiga hiki kitu utakuwa vizuri. Sasa mara nyingi kuna watu ambao huwa wanatu influence kama vile wanakushawishi. Naomba niwaambie, unyenyekevu. Nyenyekea. Ni kweli unaweza ukawa mzuri kuliko huyo aliyekufundisha, huyo uliyewahi kumwadmire. It is very true. Na unaweza ukaingia kwenye game ukampita. Very true, inatokea. Lakini kuwa mnyenyekevu. Mwalimu ni mwalimu wakati wote. Na mwanafunzi ni mwanafunzi wakati wote. Na hakuna hekima nzuri kama kukubali kuwa mwanafunzi. Imagine wakati wanafunzi 12 wa Yesu angetokea mmoja akasema tupige kura tumpindue huyu jamaa. Walikaa naye vizuri. Hata kama Peter alijua ana mbio kuliko Yesu, lakini walikaa kama mwanafunzi. Hello. Okay. Mmenielewa? Somo linaeleweka?
Sana.
Haya. Kama una swali moja mawili nijibu, niketi.
Sio moja mawili mwalimu, ngoja tukupe maswali ya kutosha. Ametumia dakika ngapi Amiki? Bado tatu zile za kawaida. Niwaombe nusu saa ya maswali? Eh? MC Dina. Dina uko wapi? Njoo. Ongoza hii ya maswali. Tuchukue mangapi mwalimu?
Tuchukue tuyajibu eh?
Yes. Karibu Dina.
Asante, asante. Asante.
Asante. MC Grace Twiga, Dar es Salaam, Kanda ya Mashariki. Mi swali langu liko kwenye upande wa ushereheshaji.
Subiri kidogo, nimechukua diary sio.
Naweza kuendelea?
Yeah.
Yes.
Yes. Karibu.
Mimi nimeendelea kujifunza na naona kwamba mtu unatakiwa kujipa value wewe kama wewe. Na katika hili swala la ushereheshaji tuko tofauti, kuna wanaoanza na ambao wamefika mbali. Sasa swali langu liko hapa. Kuna mtu wanajua kabisa huyu menyu yake ni kuanzia 800,000 kupanda juu.
Na wanajua kabisa wakimpa kazi za 200,000 hatafanya. Lakini wanajua pia Grace inawezekana ni MC mzuri na anaweza, lakini kwa sababu ndio kwanza anaanza, tukimpa 200,000 atapokea na atafanya kazi vizuri. Swali linakuja, hiyo 200,000 ya mara ya kwanza nitaipokea kwa sababu na mimi nataka kujitambulisha mbele za watu. Lakini watu wanaambiana kwamba yule dada ukimpa 200,000 kazi yako inaenda vizuri kabisa. Kama wewe humudu, mimi nitakusaidia, hana shida kwenye haya maswala. Kwa hiyo wewe unajikuta wewe ni wa 200,000 daima. Sasa utafanyaje kwamba na wewe ufike kile kiwango ambacho wenzio wanafanya, kwamba na wewe uwe ni kiwango kingine? Je, hizo kazi za 200,000 uanze kuzikataa au unafanyaje? Asante.
Tuchukue matatu alafu nijibu.
Asante. Naitwa Exavel au MC Chavi. Kwanza nashukuru kukuona kakaangu Mauki. Ukiangalia kwenye email yako mimi naongoza sana kukusumbua kuomba appointment ya kuonana na wewe, japo katika tano uliwahi kujibu moja. Swali langu, umesema ili mtu uweze kukua kwanza unatakiwa uwe na ofisi ambayo utakuwa unapatikana kwa urahisi. Lakini ndani yetu kuna ma MCs ambao wana fani mbili. Yeye ni MCs alafu ni mpika keki alafu pia ana huduma ya chakula. Sasa kwenye kutengeneza ofisi yake, anaibrand vipi ile ofisi yake ili iwe na huduma zote tatu? Kwa sababu inawezekana, sina uhakika kama je anaweza kuzipa jina moja au akazipa majina tofauti tofauti. Swali langu lipo hapo, yani kwa mtu huyu MC ambaye ana huduma hizo zote tatu au nne, ofisi yake aiweke katika mazingira gani ambayo zitapata huduma zote zake hizo tatu?
Asante. Swali la tatu la mwisho alafu nijibu. Niko mbele, kuna mkono hapa. Ah, okay, karibu.
Asante Dr. Chris Mauki. Naitwa Grace Meena. Kuna mzungumzaji alitufundisha jana akasema watakuwa ukomae na kitu kimoja, labda uelewa tofauti. Utakuwa ukomae na kitu kimoja, na sio jana tumekutana nao kuwa utengeneze brand yako kwenye kitu fulani. Tukienda kwenye mahusiano tunajua tunamkuta Dr. Chris Mauki. Leo kaka yetu unatuambia tuwe na vitu vingi vingi vya tofauti tofauti, ili ikiwa msimu huu uko chini unapata kwenye jambo jingine. Natamani kujua hapo kipi, tuwe na vitu vingi au tukomae na kitu kimoja.
Asante sana. Naomba wapigie makofi waliouliza maswali. Maswali mazuri sana na nitayajibu kama ifuatavyo kifupi, alafu labda kama muda utaruhusu tutakwenda kwenye raundi nyingine. Swali la kwanza, ukimpa 200,000 huyu mtu anafanya kazi. Sasa unatokaje kwenye hilo jambo? Principle ya kwanza, lazima ukubali kuanzia chini wakati wote. Lazima ukubali kuanzia chini. Yaani haiwezi kuwa una muda mchache kwenye game, watu hawakuelewi, alafu unataka uweke hela kubwa. Haiwezekani. Sasa ukishaanzia chini, hakikisha hatua ya pili una invest kwenye quality. Naomba niwaambie, watu tunakosea kitu kimoja. Anapanga hela kubwa kwa kujifikiri yeye anafaa, lakini huduma anayotoa haiko hivyo. Invest kwenye quality ya product yako kabla huja invest kwenye quality yako wewe mwenyewe. People buy product. Uko hapo? Quality ya product yako ikoje? Ukisha invest kwenye quality product yako, kabla hujajiuza wewe, watu product yako yenyewe itajiuza. Kuna watu ambao watu hawawajui majina yao, lakini wanakumbuka chakula walichokula kwenye event fulani. Wanapiga simu kule wanauliza, nani alikupikia? Sio nani, yani hawaulizi mtu. Wanauliza chakula, chakula kimejiuza. Ukisha invest kwenye quality, wakija watu wengine wanataka ufanye kazi ile ile, una uwezo wa kuwaambia Samahani, nilifanya hivyo wakati ule, sasa hivi siwezi kufanya kwa hela hiyo. Quality yangu ni hii, ni hii. Sasa ndio kama una ofisi, wakija ofisini kwako wanaona kazi ulizofanya. Kuna mtu akija akiangalia kazi ulizofanya na hela unayomwambia, mwingine kwanza anaona amependelewa. Nakwambia, naomba niwaambie, kama una wateja ambao wana bargain sana, kuna watu ambao hawana wateja hawa bargain. Niliwapa mfano mwaka jana, niliwaambia wakati mimi nafanya kazi, nafanya hizi kazi, niliwaambia vijana wangu, kuna kipindi niliwaambia vijana wangu, miaka hii miwili tutakosa kazi. Kwa nini? Nataka nifanye inaitwa client segmentation. Unafahamu client segmentation? Yaani unawatenganisha clients wako. Yaani unataka wa huku, unataka. Nikamwambia vijana wangu, miaka hii mtakosa kazi. Wa sound mtalalalala kwa sababu, lakini kuna kipindi kikifika. Kwa sababu nilikuwa sitaki client ambaye mnatumia lisali moja kubargain, lisali zima mpaka unaumwa kichwa. Tatushusha shilingi ngapi? Tatushusha. Naambia huu sio aina yangu. Sio aina yangu. Nataka ambao hawabargain, ana bargain mara moja kwisha. Alafu unafahamu client ambao hawabargain sana, hawakuulizi shilingi ngapi, utafanya, wanakuuliza discount. Unajua huyu anajua kitu. Unaambia 20%. Alafu ngoja niwaambie wakati kuna nini, hatupunguzi, hatupunguzi. Nitakuondolea 200,000. Unasema discount, unaofanya kwa percentage. Unaambia 20% off. Nakupungia laki. Kupunguzia laki, anakuambia tupungie 50. Unamgonga percentage. Namba 30%, nakupeni discount ya 30% au 10%. Hizo sasa nitakupunguzia 300,000, nakwambia tutolee hapo ka 50, tutolee hapo ka 50. Kwenye percentage ya mnaga tutolee hapo basi ka asilimia. Hivi unanielewa? Baadaye nika segment, nikawaondoa. Na ukija kuwaondoa utajikuta kuna maeneo unaenda, kuna maeneo ueti. Nikwambie ukweli, ukisha wa segment utajikuta kuna maeneo unakwenda kupeleka keki yako na kuna maeneo unawachia watu wengine. Ukisikia mimi na kazi ya kupeleka keki ukumbi fulani, nasema sawa, huko nendeni. Uwaambie, lakini kimoyo moyo. Ukiwaambia wataona unajidai. Lakini kiukweli umefanya segmentation. Sasa imefika level unaondoka kwenye 200,000 kwa sababu quality ya product yako sio ya 200 tena. Na usione shida kuwaambia watu kwamba nilikuwa nafanya hivyo ndio, lakini sasa hivi okay, mara nyingine anaweza akakupigia rafiki yako. Mara nyingine napata hizo kazi. Rafiki yako wa karibu sana unampunguzia sana kwa sababu ni mshikaji, yani ni mtu wa karibu sana. Unamwambia sikiliza, hii nimekufanya kwa ajili yako. Sasa contract yangu na wewe, don't write that kwenye documents. Ndio nawaambiaga mimi clients wangu, don't write it. Yani hiyo sio price yangu. Usiandike. Hiyo nimefanya kwa ajili yako. Kwa hiyo no records. Au anawaambia kule bana nani ametupunguzia. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu kiukweli kama unavyosema wakiweka record na wakasema mpigeni makofi ametupunguzia, wanasema, aha, kumbe huyu wa 350,000. Umenielewa dada? Kwa hiyo invest kwenye quality yako. Swala la pili, Exavel amesema akatuma email 5 nikajibu moja. Nitakusaidia hata hilo pia. Waingereza wanasema out of mind, out of sight, out of sight, out of mind. Out of sight. Watu wengi sana wanaotaka kuwa mentored au kujifunza kwa baadhi ya watu wanapiga simu, okay, labda wanatuma message au emails au alafu mara nyingine wanaweza kufeel vibaya kwamba hujajibu. So imagine, naomba nikwambie, Instagram yangu wanaingia watu 400,000 kwa siku. DM huwa siendagi kwa sababu kuna watu wamelipwa wana manage hivyo vitu. Ni ngumu. Emails zinakuwa nyingi, nyingine zinakwenda kwenye spam. Mara hata kwenye DM, hata kwenye YouTube. Mara nyingine unapita unajibu mmoja wa watu mmoja, unaona mwingine anasherehekea amenijibu, unaenda mara chache kwa sababu watu ni wengi sana. Uko hapo. Sasa jitahidi kuwa on site. So out of sight, out of mind. Ndimbo iko hapa. Juzi Duse. Umemwona yule kijana? Yule Jacob yule. Amekuwa akini DM miaka. Amekuwa akini comment miaka. Sijawahi kumuona. From nowhere siku ile alivyoona kwenye picha niko Duse, amekuja ili anione. Kwa hiyo ameshaingia on site. Kuanzia siku ile nikaanza kumjibu kwa sababu nimeshamuona. Mheshimiwa, nimefanya event ngapi? Nimekuja. Ukija nikikuona, Angalau ukasema mimi ni fulani. Unafahamu wewe ni saikolojia. Ukishaingia kwenye site ya mtu ni rahisi kukukumbuka kuliko mtu ambaye hujawahi kumuona, hujui ni nani, hujui ni spam, hujui ni mtu anataka kukuibia. Kuna wengine wanakuja kwenye email wanataka kufanya inaitwaga phishing. Wanatuma email ili wakuibie password. Alafu mwisho siku akipata password yako anaenda kuihack mpaka kwenye account yako. Mwenyewe nishaibiwa mara nyingi tu Instagram. Anakuja kwenye email hivyo. Kwa ni unashindwa kujua ni hack au kwa huwezi kujibu kila email, unajibu email ya mtu unayemjua. Sasa fanya bidii, nenda kwenye site ya huyo mtu. Anafanya kitu sehemu, tokea. Juzi nilikuwa Karatu naongea na wanawake, kuna mtu katoka mkoani amekuja Karatu, anasema nimekuja ili nikusalimie. Siwezi kumsahau huyo mtu hata siku moja. So the problem is you're searching for something expensive, cheapest. Do you get my point? If you're searching for something expensive, use expense. Unataka kumfata Matemba, unataka umuone, email ya jibu na nini, unasikia yuko sehemu fulani, nenda, anafanya kiingilio, lipa, ingia. So unamtafuta alafu unamwambia nipe complimentary, na ndio siku hiyo nakublock. So you're searching something expensive cheaply. Hakuna hiyo formula. Hakuna hiyo formula. Ndio maana magari yaliyobeba vitu expensive yanaongozwa na magari mengine. Alafu yale yale ambayo yamebeba ng'ombe yalikuwa lenyewe tu, hata usiku linatembea, kwa sababu haliwezi kukamatwa, haliwezi, kwa sababu halina kitu expensive. Unaelewa eh? Unanielewa eh? If you think you're carrying something expensive, tafuta. Nimekusaidia mtu? Sasa swali lake nasema, na mtu huyu ana vitu vingi, ana brand vipi ofisi yake? It is true. Kuna watu ambao anapika, anatengeneza keki, ni MC au anapamba, ofisi yake anafanya. Je, andike majina yote? Hapana, inategemea utaandika vipi. Kuna wengine wamefungua kampuni zao wameziita enterprises. Wengine wameziita kama ya Shigongo, Global General. Kwa huko hata afuge kuku, auze ndege, auze hichi, viko ndani humo. Haya, wengine wanafungua kampuni yako wanaandika events. Kwa kuna vitu vingi unaweza ila uwe makini. Kuna majina ukiweka wakienda TRA wakati wa kodi, kama umesha formalize sasa, wakiliona kule tayari lina kodi yake. Kwa hiyo kimzaa nataka ulipe 80, nakwambia oh, umeweka event. Event hii event maana yake ni event management. Sasa wewe umanage event. Wewe unapika. Kwa sio lazima uzibrand vitu tofauti tofauti. Unaweza ukaipa jina la kawaida, lakini unapofika kule ndani, definitely kwa mfano kuna watu wana ofisi moja anafanya kampuni. Kwa mfano Ako, ngoja nitoe mfano wa Ako. Unamjua Ako? Unamjua Ako? Tena nilikuwa naye kwenye ndege leo. Unamjua Ako eh? Yule mbunge wa Kibaha, Koka. Ukienda Urafiki ndio ofisi zake ziliko, sio? Ila ukiingia kule ndani, naomba nikwambie kuna kampuni zisizopungua 30 kule ndani, ikiwemo ya upishi. Kuna kampuni zisizopungua, it's a group of company. Ukienda pembeni ya Lumumba unakuta GSM ni group of companies. Ofisi ni moja, lakini unaweza kuingia kwa mkurugenzi ukakuta kuna tin ya biashara hii, kuna tin ya biashara hii, kuna tin ya biashara hii. Unapofanya kazi ya kupika na kupamba, hailazimishi uchukue tin kila. Hizo ni biashara inaweza kuwa sehemu moja, kwa sababu bado sio kampuni tofauti tofauti. Lakini unapofanya kwa mfano leo nimeshuka kwenye flight na Eden. Nafahamu Eden Katara, eh? Yule mzee mweusi yule. Eden Katara ana mapishi, tunapika naye kwenye harusi, tunaona kutana kwenye harusi kila siku. Lakini ana Eden Agrometric, eh? Anafanya kilimo. Lakini huwezi, hiyo ni vitu viwili tofauti. Yaani huwezi kuweka kupika na kilimo ukalipa kodi moja. Kwa tayari hizo ni kampuni mbili tofauti. Lakini kama unafanya kampuni zote za kwenye ukumbi, unaweza kuwa nazo, lakini mtu akija pale akaona picha tofauti tofauti, hizi ni keki ninazotengeneza, hizi ni event nilizofanya, hizi ni mimi na ofisi moja tu opposite na Mlimani City Apartment. Nafanya harusi, nafanya counseling, natafsiri vitabu, naandika vitabu, Nafanya corporate services, nafanya consultancy. Kwa mtu akija anamuuliza umekuja kwa lipi? Lakini nani yangu ni moja, leseni yangu ni moja. Na ndio maana logo yangu nimeiandika ina vitu vyote pale chini. Ukiangalia logo yangu Christ Home Solutions, events, counseling, psychotherapy and training. Kwa watu ukipeleka, let's say unamtrain mtu fulani, hawezi kushangaa kuona events. Kwa nini tunataka mtu events? Lakini akiangalia pale anaona okay, kuna training. Unaelewa? Kwa ukiwa una hiyo picha, hata wakati una design logo yako, usisahau kwenye mind unafanya vitu vingapi. Ndio maana unaweza kushangaa unachukua logo nyingine ya mtu mwingine, unaona kauma, unaona ka flower, kwa ameonyesha. So usije kusema ni design ya logo. Tukuwekee nini? Weka chochote tu. Weka jua na mwezi. Inabidi logo yako iendane na vitu unavyo. Nimekusaidia eh? Swala tatu, focus. Ukomae na kitu kimoja au uwe na vitu vingi. Okay. Mimi ni muamini wa focus. Mimi ni muamini wa focus. Focus. Muumini. Ni muumini sio? Hivi ni muumini muamini? Muumini. Oni. Muumini muamini. Maana muumini Mwijuma. Muamini eh? Muumini. Anayeamini. Asante. Leo hapa tukosei Kiswahili. Mimi ni muumini wa focus. Yaani maana yake you do one thing diligently. Ni muumini wa focus. Okay. Focus mimi Chris Mauki huwa naitafsiri hivi FOCUS. What does that mean? You fight for one thing until successful. You fight for one thing until successful. Sasa ukisema kwamba unatakiwa ufanye kitu kimoja, utakiwa uwe na vitu vingi, hiyo utani undermine mimi kwamba je, vipi kama na matalent mengi? Okay. Chochote unachokifanya wakati unaanza, hakikisha una fight for kile kitu mpaka kifanikiwe. Kikifanikiwa kikaanza kutembea, sio dhambi kunyanyuka na kingine. Kama unabaki na hicho kimoja, labda unamwandamine Mungu. Naomba niwaambie, Mungu ameinvest kwetu a lot. By the way, ngoja nikwambie ukweli. Kuna uwezekano ukikaa hivyo ulivyo ukafa umetumia 20% tu ya vitu Mungu ameweka ndani yako. Hiyo kitu nimekataa. Nitafanya kila kitu ambacho nimejigundua mimi ni mzuri. Kanuni yangu ni kwamba kila nitakachogusa lazima niwe mzuri kwenye hicho kitu, kwa sababu Biblia inaniambia everything you touch. Kwa ukiamua kuingia kwenye mapambo, you must make sure that you are distinct, your substance. Ukisema unaingia kwenye keki, hakikisha huko unakuwa ego. Kama huwezi, tulia, jifunze. So ndani yako kuna vitu vingi. Ndio maana Myles Munroe akasema you die empty. Yaani hakikisha unafanya kila kitu kilichoko ndani yako, Mungu alichokiweka ndani yako. Siku ukifa unakufa empty. Yaani kila kitu umeshatoa, umemaliza. Watu wengi tunakufa tuna vitu vingi, hatujatumia hata kimoja. Unapika keki tu mpaka unakufa. Kumbe Mungu alikuwa ameweka ndani yako kuna ufugaji wa kuku, wa samaki, wa nini. Wewe umepika keki tu maisha yote. Focus maana yake unafanya kile kitu mpaka kifanikiwe. Kikishafanikiwa, naomba niwaambie, mnamuona Azam leo alianza na vyakula na ice cream, kagonga miaka na miaka. Leo ana biashara ya timu. Timu na ice cream vinahusiana nini? Ana TV. Anatengeneza makochi ya kwenye magari, kule pale Mikocheni, embroidery za kwenye za kuposhi magari. Vitu tofauti, lakini alianzia wapi? Alianzia kwenye ice cream. Akafight na ice cream mpaka ikasimama, akapeleka ice cream Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi. Nimekuta kiwanda lake Burundi likubwa tu. Amemaliza huko. Amehakikisha kimekaa kinajitembeza chenyewe. Kaingia kila anakotaka. Kwa sio mbaya. Sio mbaya. Lakini hakikisha sasa kile ulichokianzisha kimesimama. Karibu Matemba.
Kwani Dina umeenda wapi? Okay. Tupate maswali mengine matatu, alafu mwalimu atatushauri, tushauriana na mwenyekiti pale kwamba tufanyeje. Karibu.
Daktari, mimi nishukuru.
Nashukuru sana.
Naitwa Oscar Tamamilo kutokea Mwanza.
Hatukusikii brother.
Asante.
Naitwa Mchungaji Ntamamilo kutoka Mwanza. Nina swali moja mwalimu, katika hii law of timing and goals planning, jinsi ya kuanisha muda na ile mipango. Sasa swali langu ni kwamba naweza kuwa na mipango mingi, yani naona ni mipango mingi ninayo. Sasa na kuna njia rahisi ambayo inaweza kunisaidia kuweka vipaumbele kwa vile ninavyovipanga, sababu yote naona ni mikali na nataka niende nayo yote. Sasa unaweza kunisaidia hapo nisije nikachanganyikiwa? Hiyo ni moja. Jambo lingine ambalo ninataka niulize hapo ni kuhusiana na njia nzuri ambayo naweza kuitumia katika mipango yangu hiyo kuelekea maono yangu, ambayo inaweza kunisaidia nisigonganishe magari.
Rudia la pili.
Nashukuru. Nasema njia nzuri kama ipo ya kunisaidia hiyo mipango nilionayo, namna gani nifanye ili nifikie maono na mipango yangu yote hiyo mingi nilionayo.
Asante sana. Mi naitwa Kivamba au MC Njila. Daktari, nimefurahi sana kukuona lakini pia kukusikia. Swali langu dogo ni kwenye ile dhana ya right people kwamba ni hekima ya kiwango cha juu sana tunapashwa kumwomba Mungu ili tuweze kutambua, lakini nilitamani sana kama unaweza kutupa some of the qualities, vitabia tabia au signs ambazo watu ambao sio right wanaweza kuwa nazo ili niweze kutambua. Asante.
Asante.
Tumpe ustadhi hapa, alafu dada hapo yatoshe. Kama ajibu hayo then tutaenda mengine.
Yeah. Asante, ni 2022. Nawapenda wote. Yeah. Dokta, naomba tu nipate kuelewa. Umesema kwamba hivi nilivyo inategemeana na tabia yangu. Zile tabia zangu ndizo zimenifanya niwe hapa nilipo. Huwa napata shida sana kujua tabia ni nini na tabia inatofautiana vipi na matendo. So under psychological perspective nadhani unaweza ukanisaidia. Alafu umesema kwamba people do buy products and services. Inaweza ikaenda kwenye marketing, lakini philosophically wanasema sometimes people do buy people and relationship. Ile mtu anaposema kwamba wewe umekuja hapa kwa ajili ya Chris au Ndimbo, it means relationship ya Ndimbo imenipatia mimi kazi. Sasa hapo sijui inafanyaje kwenye hiyo industry. Pia umesema evaluation and monitoring ni vitu ambavyo vinatakiwa viende na records. Je, kuna kitu ingine tofauti na records ambazo zinaweza zikanisaidia mimi kujievaluate au kujimonitor mwenyewe nisije nika mess up na mambo zingine ambazo si sawa sana? Alafu ningependa pia nielewe.
Summary please.
Manne, maswali manne yanaenda.
Maswali mengi sana.
Yeah.
Yeah. Wachie na wengine. Asante. Dada wa mwisho huyu. Lilian, subiri kidogo, nilimwahidi huyu. Asante.
Ninaitwa MC Berita. Mwalimu, umezungumza swala la kutowafuata wateja, lakini asubuhi kabla ya kuondoka kuja huku nikasoma kitabu cha muasisi wa taasisi hii.
Aliulizwa swali na mteja akasema, kwa nini uwafuate wateja ama umfuate mteja nyumbani, kwa maana kwamba wewe hauna ofisi? Alijibu maswali yake kwa kumwambia, ndiyo, ninawafuata wateja majumbani na hata kwenye vikao, lakini pia huja ofisini kwangu. Sasa ukiniambia kwamba nisiwafuate wateja waje ofisini kwangu, ndio ninaanza, sijapata ofisi, ama wateja wananihitaji nifike kwenye kikao wafanye mazungumzo na mimi, nitawaambia nini? Kwa maana nitaonekana mimi ninalinga kwa kuwa siwasikilizi wateja wakitaka niwafuate.
Anaringa halingi. Mwalimu karibu.
Asante sana, maswali mazuri kwa waliouliza, naomba niyajibu kama ifuatavyo. Mtumishi wa Mungu Oscar, ile timing na goals, mipango mingi ninaitofautishaje? Sasa hapo wengi tunaanguka, tuna wengi sana. Una mipango mingi alafu yote unataka uitimize 2022. Cha kwanza lazima nikuulize, je, kwanza unayo hiyo mipango na umeiweka kwenye muda? Hicho ni cha kwanza, kwa sababu nimesema wengi tuna mipango lakini hatujaiweka kwenye muda. Kuna vitu ambavyo umejiwekea kwamba unataka uviachieve 2022 na hutaki na hutamani viende 2023, au unavyo lakini hata vikienda na 23 si mbaya, hata vikienda na 24 pia si mbaya. Lakini cha pili kitakachokusaidia wakati ukishaweka hiyo mipango, jifunze kutofautisha vitu vifuatavyo. What is important? What is necessary? What is urgent? Kitu ambacho ni urgent lazima uanze nacho, kwa sababu usipoanza nacho kina madhara. Sasa naomba nikwambie, nikusaidie vitu vigumu, nikupe vitu vigumu. Not everything which is urgent is important. Sio kila kitu ambacho ni urgent ni important. Kwa mfano, unaweza ukawa katika kutimiza malengo yako, binti yako akapata mimba, ujauzito, sio? Akapata ujauzito katika kutimiza malengo yako, hamkuwa mna, yani it was not planned. Alafu sasa wewe msimamo wako ni ule kwamba kama umepata ujauzito lazima uolewe. Kwa haikuwa kwenye mpango wako, lakini from nowhere tunasikia unatutangazia send off, unatupa mchango. Sasa ile sio important, ni urgent. Yaani kwamba ni lazima hichi kitu kifanyike kwa muda huu. Sijui kama unanielewa. Ni urgent. Kwa hiyo utajikuta unaanza kukiingiza kwenye malengo yako ya ghafla, lakini hakikuwa important. Kwa mfano, ulikuwa kitu ambacho ni necessary kwa mwaka huo ni nyumba mnajenga, lakini mnajikuta mnasimamisha nyumba, mnachangisha michango kwa sababu ulitaka na wewe ufanye send off ya mtoto wako. Lakini mwanzo wa mwaka tungekuuliza, uliwahi kuwaza kwamba mtakuwa na send off mwaka huu? Imetokea tu. Sasa kwenye malengo jifunze kutofautisha lipi ni necessary, lipi ni urgent, lipi ni important. Lililo important liko chini kidogo ya necessary. Necessary inatokana na neno pia necessity. Urgent ni ile ambayo kama kitu cha afya, kitu ambacho unalazimika kukimbizana nacho ukifanye, lakini kiukweli sio vyote ambavyo ni muhimu. Ukishaweza kutofautisha malengo yako based on these item, ni rahisi sana kujua nichukue hili, niache hili. Na ukiweka malengo yako, kuna mengine ukija kuangalia hata ukiliacha mpaka mwaka kesho halina madhara sana, lakini kuna lingine kiukweli ni lazima litimie mwaka huu. Umeshajua what is important, what is necessary, what is urgent. Sasa swali lako la pili likasema ninatumia njia gani ili sasa niweze kufikia Hayo malengo mengi mengi ukishayatofautisha kistahili hiyo, mtu wa Mungu, lazima ujifunze kitu cha okay, umeshaweka plan. So kuna planning is one thing, achieving is another thing. Yani kuweka malengo ni kitu kimoja, kuyafikia malengo ni kitu cha pili. Sasa kati ya vitu vitakavyokusaidia kuyafikia malengo ni issue ya muda, kama tulivyozungumza. Umeoanisha vipi muda? Jambo la pili, strategies. Unatumia mikakati gani? Kuna watu ambao wana malengo mazuri, wana mikakati bovu. Tatu, una watu gani? Human resource. Una watu wapi wa kukusaidia kuyafikia malengo yako? Kuna watu wana mikakati mizuri, wana malengo mazuri, wana watu wabovu. Kwa hiyo hivyo vitu vitakusaidia kufikia malengo yako. MC Njina, right people. Nafanya vipi kuweza kuwatofautisha watu ambao ni right kwangu na watu ambao natakiwa kuwadelete? Jambo la kwanza, je, wanaamini unachoamini? Naomba nikwambie, ukiwa na rafiki kwenye siasa na kwenye vitu vingine tunafundishwa diversity, kwamba unaweza kukaa wewe CCM na huyu Chadema, mnataka kufanya kazi. Lakini kwenye issue ya malengo na kwenye issue ya kukimbiza ndoto yako, ukiwa na rafiki anayeamini tofauti na vision yako, huendi. Kwa nini? He or she will be critical. Atapingana na maono yako. Kwenye maono tuna watu wa aina nyingi. Kuna watu wanaitwaga vision supporters. Mungu anakupa watu wa kusupport vision yako. Hawana hiyo vision, hiyo ni ya kwako, lakini wanakusupport. Alafu kuna kwenye maono kuna watu wanaitwaga vision funders, watu ambao wanakutengenezea mazingira ya kupata hela tu ili ufanikishe vision yako. Kuna watu wanaitwa vision connectors. Kuna watu hawana hela, hawana nini, lakini watakwambia hapa muone Mwakajumba. Hana hela, hana kusupport, atakwambia hapa mpigie simu fulani. Wanaitwa vision connector. Lakini pia tuna vision killers. Kuna ambao wako tayari uwashirikishe, wakwambie huwezi, wewe sahau. Sasa imagine unasema una vision, alafu unakaa na vision killer, alafu unasema mshikaji tumetoka naye mbali. Mbali wapi? Alafu unahitaji Mungu akupe maono ya kumuondoa kwenye maisha yako. You don't need vision. You don't need a microscope. Unahitaji umuondoe. Mimi kwenye philosophy yangu, juzi niliposti kitu fulani kwa Instagram, nikasema tumia formula ya OQP. Kuna watu wamesoma hiyo kitu eh? Unajua OQP maana yake nini? Only quality people. Jifunze kwenye maisha yako. Pamoja na kwamba utakuwa na vifaranga wachache wachache, lakini hakikisha you have only quality people. Kwa nini? Kwa sababu huwa nasema hivi, you are an average of your 5 friends. Yaani marafiki zako watano wale wa nguvu ukiwaleta hapa, they define you. Sigmund Freud alisema hivi, you show me your friends, I will tell you who you are. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kutumia. Waingereza wanasema the birds of the same feather flocks together. Ndege wanaofanana wanaruka